Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Masomo yanayotuongoza leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 8, mstari wa 13 mpaka wa 15 na mstari wa 18. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Ndugu yangu, kuhukumu si kitu ambacho ni kizuri kama Yesu anavyosema. Ni kutokana na kwamba tunapokuwa na moyo wa kuhukumu watu wengine, hatujiangalii sisi, bali macho tunawatumia au tunawatupia wengine. Ndiyo maana watu wanasema kwamba unapomfanya hivi kidole chako kimoja kinamwelekea yule unayemhukumu, vitatu vinakurudia wewe. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba tujiangalie sisi kwanza, tuna shida gani au tuna matatizo gani au hali yetu hata kimaadili ikoje, kabla ya kuanza kuwahukumu wengine. Inawezekana sisi tukawa wadhambi wakubwa na wengine tunaowahukumu au kuona wabaya wakawa na dhambi ndogo. Tujiepushe na kitu hicho katika maisha. Lakini pia tunapowahukumu wengine tunakosa unyenyekevu. Mungu angelikuwa anatuhukumu sisi, nani angesimama? Tuombe fadhila ya unyenyekevu na kuwa makini katika maisha. Nikutakie siku njema na baraka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.